Shangazi, shangazi, mimi naomba niishi hapa, nikirudi nyumbani baba anaweza akaniua shangazi.
Mimi ni mtoto wako wa kunizaa, unanipenda kwa nini? Oh, baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini? Oh, nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, na usiku unaninyatia. Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, usiku unaninyatia. Oh, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, ananitaka baba yangu. Bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, ndo masharti.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama. Baba.
Una nini wewe? Uko sawa kweli wewe?
Mama, ndo chooni iko wapi?
Ipo kule.
Bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, ananitaka baba yangu. Bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, ndo masharti ya baba yangu.
Za size baba. Hivi sasa mimi nitasimama hapa mpaka saa ngapi?
Mama. Ah, kelele. Ah, hawa samaki mnaonunua kule mimi ndo navua hapa. Sasa nyinyi mnapita hapa mnanipigia kelele mama. Ah, piteni taratibu bwana. Ah.
Haya. Basi utanipitishia nyumbani pale.
Ah, ndo maneno sasa. Haya, washingapi?
Mwenyewe si unajua bei gani nachukua kila siku?
Ah. Leo hawazidi kidogo.
Ah, Ramadhani.
Ah, sasa piteni taratibu sasa.
Na mwenzako mina ya mwaga kama mauno mwenzako nayaweza, nikitingisha nikikatika mwenzako na kamatia, yani we mapenzi mapenzi, kama kupenda mwenzenu shapenda sana, kama kusalenda mapenzi naona wana kutana mwanangu kabazelo amewaka katisheti nako nkitazama hapo chini, msela Gucci anawaka waka demu wake tana nikubali mwana. Vipi kaka?
Kama kawaida.
Kama kaa eh?
Naona umewaka uchawi nini?
Yaani mwanangu kama kunisema mimi ndo unanisema nimewaka wapi kaka? Yaani hivi wewe na mimi nani ambaye kawaka katisheti nini? Gucci huko chini, suruali kali. Mimi wapi na wapi ndugu yangu?
Unajua Sam una vituko sana. Yaani kila siku akili yako haikui rafiki yangu wewe. Hebu sikiliza. Mimi nimetoka nyumbani sina issue yoyote, naelekea nyumbani kwenu. Sasa ninavyokujua wewe mzee wa issue za mademu. Kama unaenda kwa mademu zako nipange, mimi naenda kuna safari zingine. Kama safari ya msingi tuongozane.
Sasa sikiliza. Huku nyumbani hakuna issue yoyote, hata ukienda mtaani huko unaenda kufanya nini kaka? Tusonge huku kwenye moja mbili tatu kutekenya nini? Unajua eh? Nigiza hivi. Huko huko mwana ndo.
Baba, baba, baba yangu mimi, baba
Asubuhi ulipokuja unaonekana kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia. Ulivyomwona baba yako ukasita.
Hapana mama. Hata hivyo nilichokuwa nataka kukwambia nimeshakisahau.
Una uhakika? Aya, kaendelee na shughuli zako.
Sawa, baadaye.
Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Oh, baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini?
Shoga yangu. We acha tu. Yaani unajua kama Nyau ananipenda eh? Nyau ananipenda vibaya mno. Tena nampenda, ananipenda. Kwanza sijategemea kama nitampata mwanaume kama Nyau. Maana ana mapenzi ya dhati sana.
Kono unanilingishia shoga yangu?
Sikulingishi. Ila tu nakwambia ukweli. Wewe ni kama rafiki yangu au ni rafiki yangu. Maana Nyau ananifanya yani nafika sehemu ninapopataka.
Ah, sawa. Kipendwa lenga shoga yangu. Chochote maji tuondoke.
Baba yangu mimi, baba Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Oh, baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini? Oh, nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, na usiku unaninyatia. Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano hutaki sikia, usiku unaninyatia. Oh, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, ananitaka baba yangu. Bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, ndo masharti ya baba yangu.
Shtuka nini?
Hapana.
Ina maana hujui? Hivi kati ya uhai wangu na hiki ambacho ninachotaka tukifanye, bora nini?
Baba, baba, baba yangu mimi, baba Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini?
Hapana baba, mimi siwezi.
Usiogope ile azima ambayo niliyokuambia ndio nahitaji tuitende leo. Sawa?
Hapana baba, ukinishika napiga kelele, namuita mama. Mama!
Uko nafanya kuku wangu bwana, nimefungulia ameenda kuzurura huko mbali. Zile pumba ambazo ulizoleta jana, kuku wangu amekoa sana.
Ndio. Pole.
Kwa leo sio kanichukulia duka lile.
Sawa, haina shida. Kwa naenda hapo kwa mzee Kandende hapo mara moja. Sehemu nyingine hiyo.
Basi sawa.
Basi sawa, haina shida.
Rukia! Rukia!
Kabaselo.
Aha.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida dadi.
Ila mwanangu unazingua.
Chai nini sasa?
Shauri nini wewe ujue? Toka muda ule mwanangu hujajipamba wala nini, tuondoke, upo ndani tu.
Sasa ndo mazingira viatu hapa ndo nilikuwa nachomoka.
Ah, mwanangu unafeli.
Nirushe viatu hapa tujijenga, si unajua?
Au sio?
Kwa mangu sometime moja nilea kama kutoka kidogo kaba ameenda wapi mwanangu? Sijui hivi na hivi sasa kwa changamoto.
Ila angalia mwanangu.
Nini nimekosea?
Hamna. Kwa sababu unafungiwa fungiwa ndani kama mtoto wa kike ndio nini sasa?
Ushaanza mambo yako. Mama yako sana anipenda.
Nakupenda. Mwanangu sio kwa kufungiwa, sasa hivi watoto wa kiume hawafungiwi.
Basi.
Mtoto wa kike ndio anafungiwa. Wewe bi mkubwa nakuta hivi hivi wazi hapo.
Hapo kuna vitungu vyake naona nikifunga hapo nitamharibu.
Baridi. Sasa.
Ila vimechenje hapo.
Ah, vijinji.
Hem, njoo kwanza.
Abe.
Naomba ukanunua mahitaji. Babako nadhani unamjua. Sasa nenda kajizungushe huko, kama pia unarudi saa 5 za usiku hapa. Fanya haraka.
Sawa.
Rukia! Hebu jitande mtandio kwanza. Mtoto wa kike stara.
Nilisahau mama.
Haya, fanya haraka.
Mwana dadangu.
Bila samani.
Kwa majina anaitwa Kabaselo. Bila shaka unaitwa Rukia, si ndio? Fine. Nilikuwa na maongezi mafupi kidogo na wewe.
Hapana, sina muda.
Samahani.
Usinishike. Nani amekupa ruhusa kushika mwili wangu?
Nakuja dakika hivi kama movie mpendo. Wanyau. Wanyau. Nyau.
Nakuja baba, nakuja ndio baba.
Baba, unakaa ndani kwa tumbo.
Nakuja, nakuja, nakuja bwana.
Utakuwa filigisi sasa.
Ah! Jivani.
Nakuaje?
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Naona ile Da, nipangilie ndugu yangu.
Mambo safi. Unazidi kung'aa.
Ah, maisha hii.
Unakaa ndani sana.
Kama mtu semee unamchukuliaje?
Oh, watoto tena sasa. Unaona kule? Ule mchumba babu.
Fahamu wapi?
Babu mimi na baya.
Ah, kazi naiona ndugu yangu.
Mimi na baya basi.
Hauna.
Mimi naunga.
Kifa uozi.
Oh, sasa sikia mwanangu. Kama ilivyokupanga jana. Naingia ndani chapo tu. Mimi namaliza tu fresh.
Da. Hii unatafutia lawama sana ndugu yangu. Hii mida mibovu. Wewe mwenyewe unajua mwenyewe kama mida hii ndo mama mtu wangu anakuja unajua.
Ah, nyao.
Semeni unajua. Alafu anaita utata kweli kwenye masuala haya ndugu yangu.
Ngoja mimi nikupanga huko baba.
Mimi nimejua mida saa asubuhi asubuhi saa 4.
Sasa mwanangu nyau, leo ndo kashafika, wewe unafanyaje sasa?
Sema ina shida kwa sababu mama mtu yuko pale, mimi siwezi kukunja. Au sio?
Haya, au sio?
Utaunga. Maunga? Maunga jetu.
Nakuelewa.
Baadaye nikana na mama mtu na mimi jinsi somo somo.
Mwanangu nyau.
Au sio?
Chapo basi mwanangu.
Ndugu yangu sema nini?
Eh?
Ndani huyu bwana kuna nguo za mama mtu.
Au sio?
Mama mtu wangu mimi namjua anaacha nguo kimakusudi.
Viwalo hilo.
Anajua kabisa sasa unajua nikiingiza tutoze wajisizo. Ah, hii nguo nani nguo nani? Wivu unamsumbua.
Hilo limeisha leo.
Sasa demu wako asije tamaa kaiba.
Au sio? Fresh.
Ngoja kuna mazingira nachukua afu nigeuze.
Mapema basi. Eh baba.
Ah, jika maji.
Wewe nyau kama nyau.
Ukifa uoze bana. Ni wewe msai. Jitu hilo hapo.
Naona ile? Mapema basi.
Ah, ndugu yangu. Angalia.
Ah, unafikiria tena?
Vipi shemeji? Kwema eh? Ah, kazi njema.
Baba, baba, baba yangu mimi, baba Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini?
Sawa hapa hivi.
Salama tu wifi yangu, sijui za utokapo.
Nzuri tu, kwema.
Kwema. Shikamoo.
Marahaba. Vipi kaka, nimemkuta?
Ametoka tangia asubuhi.
Haya. Maana nilikuwa na hamu naye muda mrefu hatujaonana.
Akirudi nitamwambia kama ulikuja.
Na aje nyumbani, nina shida naye.
Sawa wifi. Lakini wifi, kakako mbona mimi simuelewi?
Ni vipi?
Naona hana mazungumzo mazuri na mwanawe.
Mwanawe Rukia?
Eh.
Basi atakapokuja nyumbani nitakuja kujaribu kumuuliza tatizo ni nini.
Sawa wifi yangu.
Haya.
Mimi ngoja niende mama.
Aya, karibu.
Ah, Mungu akipenda tutaonana.
Aya, yaani msindikize shangazi yako eh?
Nimekosa nini kwenye hii dunia? Usiona utakisikia, usiku unaninyatia.
Toka ufika hapo umekuwa ni mtu wa mawazo tu. Tatizo nini?
Shoga yangu, na maumivu,
Maumivu gani?
naumia vibaya mno. Nimetoka nyumbani kwangu, nimeenda mpaka kwa kina Nyau, lakini cha ajabu nilichokikuta, nimemkuta mwanamke anatoka na mwanaume wake ndani.
Mdau Nyau yuko wapi?
Mimi sijui, maana sikuwa na mawasiliano naye, sijampigia simu wala. Kwa hiyo mimi nilitoka tu zangu nyumbani nikaamua kwenda huko, ndo nikamkuta mwanamke na mwanamume wanatoka chumbani kwa kina Nyau.
Mimi kwangu naona kawaida tu.
Kawaida hivi. Ulishawahi kupenda wewe?
Yeah, nishawahi kupenda.
Unajua mapenzi kabisa?
Najua mapenzi kabisa jinsi anavyouma, najua. Ndio maana nikakwambia hivyo.
Itakuwa unatania kwenye mapenzi.
Hata sitanii, lakini mimi ninachokushauri wewe nenda kwa Nyau kakae naye kaongee naye tabia aache. Mimi ndio ninachokushauri.
Sawa. Nitaenda kuongea naye. Basi mimi nikuache.
Ah, sawa, karibu.
Ah, sawa, baadaye.
Haya.
Ah. Vipi leo?
Niambie.
Mbona umepoa leo eh? Naomba nichangamke vipi?
Ndio maana lazima uwe hivyo, maana naona ile umejaa nini vibunda Au sio?
kama kawaida yangu. Sinaga baya mwanangu.
Shajaa au sio?
Ah, mwanangu nishajaa, niko hapo nishamaliza. Unajua jamii samaki wangu anakuwa wazuri. Samaki naweka ndimu, naweka chumvi, naweka mafuta, ni mtu anaenda kuweka tu jikoni.
Au sio?
Yeah.
Sema sikiliza mwanangu, mimi hapa mimi sielewi, nikaushie 2000 mwanangu.
Ah, mwanangu 2000 sio kwamba hamna. 2000 ipo, sema nenda kuchukua mzigo. Mara kwanza nikabeba samaki nusu, sasa hivi naenda kujaza hivi. Unajua, nauliza beseni lote.
Maukwaju ndugu yangu, yaani una roho mbaya kama mwili wako ulivyo. Yaani wako ni nyuma 2000 wewe. Kwa hiyo utakoniambia wewe unatumia hela kwenda kununua samaki. Wakati samaki unawatolea mtoni tunaacha kwenye beseni unaenda kuzungusha zungusha huko.
Pale mtoni yani nachukua kwa sababu yani navuaga samaki mtoni pale nikiwa sina mzigo. Sawa, yani nikiwa kama leo hivi na hela nayo kutosha, mzigo baharini umetema, nenda kujaza. Mara kwanza nilikuwa naweka nusu kama hivi, sasa hivi nauliza beseni, naenda kuwafungia na ng'ata hapa juu wawe wengi. Kwa sababu unajua samaki wangu mie, mimi samaki wangu hawalali, nikitoka saa 1 asubuhi mpaka saa 2 nishaamka. Sasa nikiwa na mzigo mmoja hata nusu saa waisha rafiki yangu. Lakini sasa hivi baharini huko wapo wengi, naenda kukusanya sasa hivi, naenda kukusanya mzigo mama basi nilikuwa nabeba mwisho humu. Tena mpaka nikachora mstari unaona mwisho humu. Sasa naenda kujaza hii beseni yangu. Ah wewe samaki wangu wewe wazuri baba. Baadaye hiyo.
Haya bwana, mnafiki wa kijioni kwetu.
Baba, baba, baba yangu mimi, baba
Yaani upendi amani hata kidogo.
Mimi mtoto wako wa
Sasa wewe unachomaindi nini hapa?
Napenda vitu.
kunisa,
Una mind vitu vidogo na mind nini sasa wewe?
Na maindi vitu vidogo. Unapoviona vile ni vitu vidogo kabisa.
Vitu yani kuna vitu vingine unakaa tunakaa tunaongea wenyewe tu. Lakini unapiga makelele mtaa mzima unasikia. Unachomind ni nini?
Yaani nakuja kwenye geto la mpenzi wangu nakutana na mwanamke kabisa? Eh?
Lakini kaa ukijua mimi na marafiki, eh? Rafiki yangu kaniazimisha geto, mimi nitakataa. Hivi ni vitu vidogo tu.
Marafiki.
Tunakufa tunaviacha hivi vitu mpenzi wangu.
Marafiki. Kabisa marafiki, unaazimisha chumba. Marafiki kabisa.
Lakini jua semeni, siku nikiwa sina hela naenda kwa marafiki ambao nimewazimisha geto, wananipa. Mimi nakustendia na kupigia simu nakuja tunakula tunafurahi. Lakini sasa kitu kidogo mimi ni wanyime kitu kidogo kama hiki. Eh? Tunakufa tunaviacha.
Mm.
Semeni bwana, muda mwingine unaacha utata bwana, sio lazima tunaniliu tu tugombane gombane tulombane lombane. Vitu vingine tunakaa tunaongea pembeni, vinaisha kidogo. Umetoka huko umekuja una hasira tu ya mtaa mzima unajua kama nimeazimisha geto.
Hivi kimfano ya Mungu mengi, umemwazimisha nini chumba rafiki yako? Kimfano imetokea tu emergency.
Amepata dharura, labda amedondoka au amefariki. Unadhani utakuwa kwenye wakati gani mpenzi wangu? Kwa nini? Eh?
Basi haina shida. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Haina shida. Umenielewa?
Nimekuelewa, haina shida sana. Kwa hilo nimekuelewa, usiwaze. Kuanzia sasa hivi sitofanya kitu chochote. Yaani sitomwazimisha mtu yoyote. Sitofanya kitu chochote na sitomwazimisha mtu yoyote hili geto. Sasa hivi nitakuwa katika msimamo wa geto langu kwa sababu ni mpenzi wangu. Sasa nikisema nisimfuatishe mpenzi wangu na marafiki inakuwa sio vizuri, lakini sasa unakuwa ukija mambo kama haya na pembeni tunaongea kitaratibu.
Na mahindi, lakini na mahindi ni kitu pointi kwamba ni mpenzi wangu, ni lazima niseme ambacho kitu ambacho kilichokuwa moyoni mwangu.
Najua.
Kwa hiyo ninyamaze tu kimya nikuchukulie tu unaingiza nini wanawake ndani unatoa.
Basi haina shida, haina.
Samahani kwa usumbufu. Nilikuwa na shida na nina imani shida yangu unaweza kunisaidia.
Baba, baba, baba yangu mimi, baba
Bila shaka una ukaribu na Rukia.
Rukia? Wewe umemjuaje Rukia?
Sawa. Rukia ni binti ambaye najaribu kumfuatilia sana, na nishajaribu kuongea naye si mara moja si mara mbili. Anakuwa ni mtu wa kukataa kuhusiana na mada ninayomwelekeza. Sasa ombi langu kwako, nilikuwa nahitaji ujaribu kuniweka na ukaribu naye.
Yaani unataka uwe karibu na Rukia kivipi?
Mimi nina imani Rukia wewe ni rafiki yake wa karibu sana, itakuwa ni wepesi kukukubalia.
Sawa, mimi nitajaribu kwa upande wangu. Nikishindwa basi.
Ah, swala la basi hapana, fanya unavyojua.
Aya, sawa, nitajaribu.
baba, baba, baba yangu mimi, baba Mimi ni mtoto wako wa kunisaa, unanipenda kwa nini? Oh, baba, mimi ni mwanao, unanitaka kwa nini?
Sasa na vipele tu ovyo.
Mapenzi bwana raha yake kweli kweli yani. Shida zote hizi ningekuwa sina mwanamke zingetatukaje? Kwa ndio hivyo bwana, tafuta rodi center pale ka frame. Mimi nitajichanga changa, nitajua nitafanyaje. Nitakufungulia hata kisaluni unauzia mpenzi wangu usiwaze. Kila kitu kitatimia, yani kila kitu kitatimia. Usiwaze mpenzi wangu.
Mambo
Poa za wewe?
nzuri, kwema,
Kwema. Niambie.
fresh naona.
Nipo na shemeji yako. Naelekea nyumbani, naye anaenda nyumbani kwake.
Shi mambo
Poa mzima?
mzima, sio?
Mimi niko fresh.
Haya, baadaye.
Haya, sawa.
Na usiku unaninyatia. Nimekosa nini kwenye hii dunia? Mahusiano utakisikia, usiku unaninyatia. Oh, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, bikra, oh, bikra, ananitaka baba yangu.
Kunisahau, unanipenda kwa nini?